Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
EWURA imechunguza na imegundua kuna baadhi ya wauzaji wa vituo vya mafuta wameanza kukiuka taratibu na kanuni. Sasa mara nyingi huwa tuanze kwa kutaja, lakini tutakutana nao. Kuna baadhi huko maeneo ambako mafuta hayako, wanatoa mafuta kwenye visima wanaweka kwenye madumu, na wakiweka kwenye madumu wanaenda kama biashara ya ulanguzi kuwauzia watu huko. Sasa hili tumeshaling'amua. Kwa hiyo kuna maeneo kuna kelele zinapigwa, mafuta hayapo, mafuta hayapo, lakini kuna wale wenye vituo vya mafuta wanajua wanachofanya, wanajaza kwenye madumu wanaenda kuuza. Wiki mbili zilizopita kuna mtu alinipigia kutoka Ifakara, wanafanya kampeni za Chama cha Mapinduzi, alinunua lita shilingi 7,000. Kwa nini? Hiyo hiyo ya kwenye madumu. Kwa hiyo wanadhani wanafanya biashara nzuri, lakini tutamkamata mmoja baada ya mwingine na adhabu yake atakayochukuliwa atajuta maishani. Kwa hiyo tunapenda kusema ni vizuri tuheshimu biashara, sababu kinachofanyika unakuwa unavuruga biashara ya mafuta na unaifanya serikali ionekane kama haifanyi kazi wakati inafanya kazi. Sasa hawezekani Mtanzania mmoja akawa amebahatika kuwa na biashara ya kituo alafu anaanza kuingiza ulanguzi wa kutumia madumu kujaza mafuta au kuyatunza, sababu anajua wakati wa kampeni biashara hii huwa inanoga sana, kwa maana ya kwamba atayauza baadaye. Sasa tunafuatilia hili swala na bahati nzuri tuna support kubwa sana ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha biashara hii inaenda salama na kila mtu aishi maisha ambayo yako mazuri, hususan tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hapa katikati akasababisha ukosefu wa mafuta, huyo tunamuona sio Mtanzania mwenzetu, anakuwa na malengo ya kuvuruga uchaguzi, ambaye sisi kama taasisi ya serikali hatutakubali, sababu tuna uwezo wa kufanya yote, na ndio maana nasema adhabu kubwa ambayo tunaweza kufanya, tunaweza kukunyang'anya leseni bila kujali we ni mkubwa kiasi gani, bila kujali una nguvu kiasi gani.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.